Na watu katika kufuatilia fuatilia hivi wakasema kwamba jamaa kupanda kwenye jukwaa kwa sababu ya nguo tu. Na tunafahamu bwana Dakota, wasanii wa Kongo ambao na uko karibu nao, masuala kwenye kodi nguo ndo penyewe kabisa yani. Hizi story ushe kuona msanii wa Kongo amegoma kupanda kwenye stage kwa sababu ya nguo? Kwa sababu tunafahamu kule kwenye kuvaa ndo wajamaa wale wako mbele sana.
Kwanza hiyo story ya Kizz Daniel kama imechezewa chezewa, uhalisia haikuwa nguo, ni vitu vyake, equipment za bendi yake, ndio vitu ambavyo vilichelewa chelewa kufika na ni kutokana na yeye mwenyewe kupata delay ya ndege. Si Nairobi, si Ethiopia, kuna eneo moja wapo alipata delay. Tunafahamu hizi ndege ndio ziko hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nikikumbuka Mwananchi ya mwaka jana nilitakiwa nije hapa Dar es Salaam siku 3 kabla, lakini nikaja siku moja kabla. Kutokana na hiyo nilipata na delay ya ndege Ethiopia pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havikwepeki. Si umenielewa? Mshikaji nasikia time ambayo imefikia anataka kwenda. Wewe Medi.
Waswalibia interview yetu hapa.
Umeona bwana? Kwa hiyo kuna vitu vingine sometimes huwa vinakuwaga nje. Hasa mambo ya kuunganisha ndege. Huwa yanasumbua mwanangu. Ndio maana unaona kama una jambo basi hakikisha lifanye, hata kama una event somewhere, make sure unaondoka hata siku moja kabla, ili ikitokea dharura uweze kujisort. Lakini sijui wewe mimi napiga show da leo jioni usiku, basi wewe sijui Nigeria nikiondoka asubuhi nafika Addis Ababa masaa 3, naondoka saa 1 nafika Addis Ababa saa 3. Addis Ababa nitakaa pale masaa 3 ambao mpaka saa 6, nikipanda ndege pale tena masaa 3 mpaka Dar saa 9 nimefika. Kupanga kaka, wewe unapanga na Mungu naye anapanga ya kwake. Hiyo haipendezagi, ndio inasumbua sana. Mimi najua nimeishi na wasanii wengi, inasumbua sana.
Hivi kwenye hili mzigo tuangushie msanii ama tuangushie waandaaji?
Mimi siwezi kumwangushia yote mzigo kwa sababu ni vitu vinatokea kaka. Vitu vinatokea. Huenda isingetokea delay angewahi na akafanya vizuri. Na kuna watu mtu anakaa Nigeria anachukua ndege direct anakuja hapa kwa hapa na anawahi show. Kwa hiyo tuseme ajali kazini, na nimefurahi taratibu zilizofanyika, wameombana radhi, umma umeelewa. Ijumaa tunaenda tena kumalizia kipande cha burudani kilichobaki.
Laudina utakuwepo.
Yeah.
Tumalizie na ile hapa tarehe 13 vipi? Mnyama anakufa ama itakuwaje?
Tunawafunga.
Jeuri inatoka wapi wakati mmepigwa mbili majuzi?
Mzee, sasa Yanga siku ile wamecheza kitu gani kaka? Yanga kitu gani wamecheza? Ingekuwa joto kwa kupima kwa thermometer pale ungepata 0 minus.
Full kikosi.
Kikosi kimecheza, umewaona kuna mtu alikuwa na courage, kuna mtu alikuwa anasema mimi nataka goli, kuna mtu alikuwa anapambana, hebu nitafutie. Mzee, ile ilikuwa ni wanaitaga nini? Wanaitaga michezo za nini?
Friend mechi.
Kuna majina yao wanaita season.
Bonanza. Pre-season.
Bonanza haikuwa ile, Bonanza ilikuwa Jumaa ngapi? Jumatatu. Kuona halaiki. Sisi kwa kuna halaiki mle, mambo ya chipkizi. Tumesimama mbele yenu kumuona mtukufu. Sisi tulikuwa na hizo habari. Kwenda kuweka, kuna mambo ya halaiki. Halaiki yenyewe watoto si 100. Halaiki jaza uwanja. Oh, Afcon ndo vile. Halaiki ya Afcon ni uwanja mzima unajaa watu.
Uwanja
Kwa Yanga wewe kuvizulumu vitoto vya watu wamepiga tracksuit za nani za kolija, unajua tracksuit za kolija za Kihindi zile. Vitracksuit fulani vya bei rahisi wamewapigisha na socks za jelo jelo, pandeni pale kila mtu kapewa shilingi 2000 wasalimie nyumbani. Ile sasa wafikiri wanalipoga bei gani chipkizi bwana wewe wale wa halaiki.
2000.
Ile michezo ya halaiki ishapitwa au sherehe za mwenge zile.
Wamesaini bilioni 26. Hela wanayo.
Hebu bwana huko niache bwana. Wewe ushakuona wapi mkataba unasainiwa kwenye jezi? Mkataba ya Stigler George, Stigler, mnaita gani?
George.
Stigler George si vitu gani? Tuliona makaratasi. Karatasi moja inahama kutoka hapa inaenda huku inasainiwa, inatoka hapa inasainiwa. Tumeona Yanga Sports Pesa pale. Karatasi imetoka kwa bwana Tarimba ikaenda kwa rais wa Yanga Engineer Hersi, ikasoma somo pale na wanasheria ikasainiwa. Simba tumeona jezi tu ndio imesimamishwa bilioni 23. Wapi? Nionyeshe.
Tumepigwa.
Watajua wenyewe. Wapi nionyeshe? Nionyeshe makaratasi haya hapa.
Bwana nisaidieni jibu huko ndugu yangu, tunafanyaje hapo? Ninaona kula
Unajua ngoja nikwambie, kuna vitu vingine twende na uhalisia. Tuache ushabiki, tuache nini, twende na uhalisia. Una sign, hebu mkataba gani ndugu yangu sheko unasainiwa? Sisi tulimsainia Aziz Ki, wakasema oh, mmemsaini mwaka hata si azionekana, tumeona tukashika jezi. Ni kweli, tukasema kweli, lakini sisi tulikuwa tunajua tunakifanya nini. Tuliutanguliza ule kwa sababu ilikuwa wakati ni bado.
Wanasema kwamba hata huko Ulaya anatokea.
Unaonyesha jezi imesainiwa milioni 20, makaratasi hayapo hata sawa sawa. Si wamesema oh, mtabisha nini?
Subiri.
Sawa, sasa wewe hapo uniambie mimi nikwambie umevaa vesti nyekundu wakati wewe ulioivaa mwenyewe unaijua ni nyeupe. Nikikwambia nyekundu si utaamua tu haya sawa, lakini nafsi yako inajua nini? Nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hiyo hivyo hivyo sawa. Haya sawa.
Bana ni sawa, Simba amesaini bilioni 26, Dakota kasema hivyo.
Sawa. Tufanye hivi. Sawa.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi ambao wanakufuatilia kupitia kipindi chako pale Clouds.
Mashabiki kwanza wa Yanga, wananchi niwaambie jamani, chama lenu ndo hilo. Support ya Yanga mwaka jana tumefanya vizuri, msimu uliopita tumefanya vizuri kwa support yenu ya kujitoa mwanzo mwisho. Sasa kama mwaka jana msimu uliopita mlijitoa 70%, sasa hivi iwe 80%. Yaani ipande na kwa wingi, kwa umoja wenu tukutane kwa Mkapa tarehe 13. Msiwe na wasiwasi wa kitu chochote. Yaani so wanakufa wao, anakufa mnyama.
Takufa jitu.
Watu wako Yanga kule kuna wanyama shekhe. Si unasikia wananchi, ushasikia kuna wananchi Simba?
Kuna wenye nchi.
Wenye nchi wametoka wapi? Mnyama anakuaje na mwenye nchi? Mnyama anakaa porini, anafugwa tu mzee, anaamrishwa. Si umeelewa?
Tuweke utabiri hapa ngapi siku hiyo?
Siwezi kutabiri mpira, sio mshea haya mimi, lakini tunashinda.
Ila mna shida.
Sisemi goli la tunashinda, na namuomba Mwenyezi Mungu atufanikishie hili.
Dakota, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Bwana asante sana, karibuni jamani. Kwa hiyo wana Yanga, wana hii kazi nyie.
Bana, nilikuwa na Dakota De La Vida, tumepiga story nyingi sana. Ni mtangazaji kutoka pale Clouds, lakini pia ndo MC. Yani sasa hivi amefikisha nadhani Mwananchi mbili amezifanya pia, alikuwepo nne.
Mwanangu, toka tunaanza Mwananchi ya kwanza.
Bwana samahani nimezipunguza, ni nne zote anakuwepo, na tunawish bwana na mwakani awepo, kwa sababu zile comment za watu wanasema anaumiza, anaua sana. Kwa hiyo tuendelee kumuona, tumwombee tu uhai bwana Dakota De La Vida, aendelee kuwapa wananchi yale mazuri ambayo wenyewe wanalizika nao na wanawapenda sana.
Na mimi nawaombeni na nyinyi uhai, sote tuombeane uhai. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe uhai mrefu, na sisi tuweze kuifikisha Yanga ama kufikisha familia zetu na maisha yetu mbele zaidi.
Shukrani sana. Jina langu ni Vigalax 96 Victor Madaha, I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.